Najua bado kweli bado kwangu siko kari, ila kama ndo kikari bado kwangu sijajua. Tugwesi ni kakali bado bina kwesi mini hila. Alo, lena kwanza alo. Alo, lena kwanza alo.
Halo, habari za hapo studio?
Nzuri, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu toka YouTube.
Habari yako bwana?
Nzuri nzuri. Ni kwa kweli.
Alo. Alo. Yaani hapo ni simu imekatika.
Ni taarifa ya majonzi kutokea huko Kigoma ambapo msanii maarufu anayepiga biti kwa mdomo huku akiimba kutoka mkoani Kigoma aitwaye Elias Headphone amefariki dunia katika ziwa Tanganyika alipokuwa anaogelea na mwili wake kukutwa unaelea kwenye maji. Alois David ni mjomba kijana huyo ambaye anasema Elias alitoka nyumbani toka siku ya Jumapili na kuonekana tena, ndipo familia ilipata wasiwasi na kuanza kufanya juhudi za kumtafuta. Jeshi la polisi kupitia kwa polisi kata wakishirikiana na manispaa ya Kigoma Ujiji wamekubaliana na familia hiyo kuwa manispaa izike mwili huo kwa kuwa umeharibika sana, huku mazishi hayo yakishuhudiwa na wanandogo. Msanii huyo Elias alipata umaarufu sana kupitia kipaji chake cha kuimba na kupiga biti kwa mdomo. Mara kadhaa alionekana kwenye matamasha makubwa kama vile fiesta na kumbi za burudani, ambapo alikuwa anajipatia kipato kwa kuwaburudisha watu kupitia sanaa yake. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Jina langu ninaitwa Aloisi David. Ni mwanangu, mtoto wa kaka yangu. Huyu kijana alikuwa ni mzima tu wa afya, lakini alikuwa na matatizo yale ya kuanguka kifafa. Alikuwa anapenda kupiga piga miziki. Alivyokuwa anapenda penda kupiga miziki, basi anaenda kule na huku mjini, anazunguka anapiga miziki, anapata riziki yake. Lakini sasa ule ugonjwa ulikuwa ukimshika, basi ni hapo hapo brothers wale wanaweza kumleta wakamhifadhi mpaka atakapotulia. Sasa siku ya Jumapili, hii siku ya Jumapili alivyotoka kanisani akawa ameenda nyumbani. Baada ya kutoka nyumbani akawagana na bibi yake anaenda mjini. Sasa huko mjini kumbe alikwenda kwenye pale bichi. Sasa alikuwa na tabia ya kuogelea. Sasa alipenda sana kuogelea, lakini alikuwa na ugonjwa ule wa kifafa. Kwa hiyo ina maana ule ugonjwa ninatumaini ulimshika ndani ya maji. Na kipindi hiki kama mwezi unawaka waka hivi huwa ule ugonjwa unamtokea. Kwa hiyo ulimkamata ndani ya maji na akawa maiti. Sasa sisi familia kulingana tulivyozoea, anaweza akaja leo, kesho asije, akalala brothers yao, akalala kwa rafiki yake, tukajua hivyo. Leo tukawa na process za kumtafuta, lakini baadhi tukasikia kwamba ameonekana sehemu fulani. Baadaye tukawa tunahisi kitu kulingana na ule ugonjwa anavyoogelea kwenye maji na nini. Baada ya muda fulani jioni tukapigiwa simu kwamba mwili wa Eliasi umeonekana. Na sisi bado hatuna lolote la kuweza kuongea kwa sababu ndio tunaona ni kitu cha ghafla kimetokea, hakuna namna. Kwa hiyo Mungu alicholeta basi amekichukua kwa namna yake yeye Mungu alivyopendezwa naye. Kwa sababu Jumapili alivyotoka kanisani Ndio akaenda ziwani. Kwa hiyo ina maana hiyo Jumapili akaenda huko pale walipomuokota, basi na ndio kufa maji moja kwa moja.
Kwa jina naitwa Elena David Kiozia. Ni mi shangazi yake tuliozaliwa nani tumbo moja na baba yake. Elias ametoka kuanzia Jumapili muda wa saa 6 mchana. Tulimtafuta, walikuwa anakaa maeneo ya Brothers, tukawa tumetoa ripoti Brothers kuanzia juzi, tukawa tunamtafuta kuanzia juzi, tukatoa taarifa Brothers kwa sababu ana siku anakuwa analala huko Brothers siku mbili, siku moja anarudi. Ila alikuwa tu anapenda sana mambo ya kuogelea ogelea, tulikuwa tunamkataza lakini haelewi. Ndio hivyo walivyotoweka kuanzia Jumapili, hivi ndio leo tumepata mwili wake hapo.